Kwa majina naitwa Isabella Leo ni Mrema, ni msimamizi wa kituo cha usambazaji wa teknolojia TARI. Niko hapa Nyakabindi. Kituo hiki kinafanya kazi mwaka mzima kwa ajili ya kusambaza teknolojia zilizozalishwa na watafiti au zilizobuniwa na watafiti kwenda kwa walaji. Walaji wanaweza kawa ni makampuni, vikundi vya wakulima na wakulima wadogo wadogo. Mwaka huu tumekuja kivingine, kwa maana tumekuja kuzungumzia zaidi masuala ya lishe, na tumeleta mbegu mpya ya mchicha unaitwa Akeri. Mchicha huu unatumika kwenye sehemu ya mbegu. Zile mbegu zinatumika kuchanganya kwenye nafaka zingine kwa ajili ya kutengeneza lishe. Lishe hii zinaweza kutumika kwa watoto wadogo, watu wazima, rika la kuingia kwenda kwenye, tunazungumzia vijana na wazee, kwa sababu kuna virutubisho ambavyo ni vya muhimu sana kwenye miili ya wanadamu au kwenye miili yetu sisi. Na kwa upande wa uzazi pia mchicha huu unasaidia sana.
Kwamba unaweza.
Mbegu hizi pia unaweza ukatumia kuweka kwenye chai, kwenye supu, ukapata vile virutubisho ambavyo vinatokana na huu mchicha. Tunahamasisha wakulima kuingia kwenye kilimo cha kulima mchicha huu kwa sababu kwanza kwenye ekari moja wanavuna kuanzia kilo 900 ekari moja. Na ni zao ambalo halina mambo mengi kwa sababu halishambuliwi na wadudu na halipatwi na magonjwa. Kwa hiyo mkulima anaweza kalima kwenye ekari moja anapata kilo 900 na anaweza kauza mbegu hizi kwa kutumia gramu. Kwa sasa hivi zinapatikana TARI kwa wakulima ambao wanahitaji au wadau wowote wanaohitaji mbegu hizi zinapatikana TARI Tengeru. Tunakaribisha wakulima wote walioko kanda ya Ziwa Mashariki na kanda ya Ziwa kwa ujumla kutembelea kwenye maeneo yetu ya maonyesho hapa Nyakabindi kuja kujifunza teknolojia tulizonazo hasa hizi za lishe, kwa sababu pia tuna maharage lishe, lakini pia tunahamasisha wakulima kulima viungo ambavyo wanahisi labda mikoa hii haiwezi kulimika kama binzari, lakini pia inalimika. Kwa hiyo wakifika hapa watapata teknolojia nyingi ambazo tumekuja nazo mwaka huu.
Wananchi wote njoni muangalie katika mafunzo ya kilimo. Kuna mbegu za aina za mchicha, zingine za lishe, na huu mchicha ndio mchicha lishe. Unaleta vitamini kwa watu wote, wananchi wote, na waomba mje mjifunze katika kilimo. Nilitumia kwa mimi kama mtu mzima, lakini na watoto wangu waliutumia. Unaleta manufaa kwa watoto.